Mzigo unaitwa Sound of Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Ngoma inaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Ernest. Siku hiyo alikuwa anaenda nyumbani kwao kumtambulisha huyo mchumba wake anaitwa Jeni. Sasa hapo akamwambia mama, huyo anaitwa Jeni. Jeni huyu ni mama yangu anaitwa Madam Wadoba. Okay sawa. Sasa wakati anaanza kuzungumza naye pale, mara ghafla dada akaanza kupata mawenge, kifafa sijui kidude gani hicho. Huyo anakukuruka na kukuruka. Jamaa anataka kumshika bi mkubwa, anambia mwache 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 mwache. Dada mpaka katoka kipovu pale. Baada ya hapo tunarudi hapo tunamuona huyo dada mwingine kwenye mgahawa wake anaitwa Vera. Sasa siku hiyo alikuwa amemhudumia mteja, mara ghafla huyo dada akamshika kalio. Baada ya kumshika kalio akamwambia umefanyaje? Umenishika kalio? Wewe unajielewa kweli wewe? Unafikiri mimi nafanya mapenzi jinsia moja? Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Akamuinua, vyakula vinamwagika. Akamwambia toka kwenye mgahawa wangu, toka sasa hivi. Akawa amemfukuza pale. Sasa baada ya kumfukuza, namuona huyo dogo hapo anaingia anaitwa Tola. So yeye alikuwa ni single mother, amemlea mtoto wake tangu akiwa mdogo mpaka kufikia hapo. Mwanaume ambaye alikuwa amempa mimba alikuwa amefariki kwenye ajali ya ndege. Sasa baada ya mshikaji kumpeleka huyo dada Jeni nyumbani kwao, bi mkubwa akawa anamwakia, anaambia kwa hiyo umekosa kabisa wanawake, unaletea wanawake wagonjwa wale. Yaani angalia amekuja hapa anapata kifafa. Akamwambia mama, sio vizuri bwana. Imagine angekuwa ni mwanao wa kike yule, ungefanyaje? Akamwambia mimi sitaki kujua, nimeshakwambia tafuta mwanamke mzuri, decent girl, uniletee. Unaletea vitu vya ajabu vile vinakuja vinaangua kifafa. Mimi siwezi bwana. Sasa baadaye mshikaji akaenda kuzungumza naye dada, akamueleza ukweli kwa mama yake hamuhitaji, hajampenda na kutokana na situation ambayo yupo nayo, huo ugonjwa ambao upo nao. Na kwa bahati mbaya jamaa hakuwa anajua kabisa kama dada anaumwa kifafa. So akawa anamfokea hapa, anamwambia kwa nini hukuniambia? Akaambia nilikuwa nataka tu muda sahihi nikwambie. Ndio hivyo sasa, huo muda sahihi ulikuwa nao kwa muda mrefu, yani tumekaa kwenye mahusiano kwa takriban miezi 6, kuniambia kuwa unaumwa, mwisho wa siku nakupeleka mama yangu aenda kunitia aibu, kwa kweli siwezi kukubaliana na hiyo. Sasa baada ya hapo mshikaji akawa ameachana na huyo dada. Siku hiyo alikuwa anatoka zake kazini, yupo kwenye gari hapo, anamuona kuna mtoto anatembea huko anachechemea. So akawa amesimamisha gari pembeni, akampigia honi, akamwambia wewe vipi? Akamwambia salama kaka, anko, naendeleaje? Mbona upo hapa? Akamwambia sijisikii vizuri, mguu unaniuma. Akamwambia sasa mguu unakuuma, umefanya nini? Umeanza tu kuuma, sijui hata una shida gani, na nimekosa kosa kugongwa na gari. Akamwambia pole sana. Sasa wewe unaelekea wapi? Naelekea kwenye duka la mama yangu. Mama yangu ni mama ntilie. Mama akamwambia basi ingia kwenye gari ni kusogeze kwa sababu huwezi kutembea. Dogo akawa anakataa, anamwambia anko, mimi siwezi kuingia kwenye gari lako kwa sababu mama amenikataza. Akamwambia usijali, mimi nitamuelezea kwamba ulikuwa unaumwa, wewe utafikaje nyumbani na hali hiyo? Kwa hiyo ingia tu kwenye gari, mwisho wa siku uende kwa mama nikupeleke. Basi bwana dogo akawa amekubali huyo Tola, amepeleka hadi kwa mama yake pale. Baada ya kufika, bi mkubwa akaanza, wewe Tola vipi? Nini kimetokea? Mshikaji akamwambia hebu ongea naye vizuri, ameumia huyo. Akamwambia umeumia wapi? Nimeumia mguuni na anko amenikuta hapo njiani ndo ameniokoa, yani amenipokeza kwenye gari lake nimefikia hapa. Akaambia kaka, nakushukuru sana, sikuwa najua kama wewe ndio ulimsaidia. Sasa baadaye tunarudi hapo, jamaa amerudi nyumbani, anakutana na huyo dada, ni mchumba wake mwingine baada ya kuachana na Jeni. Sasa huyo yeye alikuwa ni machipele machipele sana. So amefika pale akamuagi, akampa na kichakula kidogo, baby jamani. Nyingine tunaona jamaa tena yupo zake mtaani anatembea tembea, akawa amekutana na huyo dogo Tola. Akamwambia vipi wewe unaelekea wapi? Akamwambia naelekea kwa mama kule mgawani kumpa baadhi ya vitu hivi, ananiambia nimpelekee. Akamwambia okay sawa basi acha nikupakize nikupeleke kwa sababu naelekea huko, acha nikupe lift. So akawa amempa lift pale, amefika hapo mgawani, akamwambia mama, nimekuletea anko. Leo amesema anataka kuja kula hapa. Akamwambia nataka nije kula hapo kwa sababu amesifia sana, amesema chakula cha mama yake ni kitamu, ni kila mara moja sitoacha kuwa nakuja hapa kila siku. Basi bwana dada akaenda akamenda kumletea chakula. Baada ya kumpa hapo na jamaa kuanza kula, kama amekisifia sana. Ilipofika muda wa malipo akamwambia vipi, unapokea pesa kwa M-Pesa au Mastercard? Akamwambia sawa napokea. Mshikaji badala ya kutuma kiasi ambacho alitakiwa kulipa ilikuwa ni kama naira 3,000, akawa ametuma naira 10,000. Dada akawa ameshtuka, anamwambia mbona umenitumia hela nyingi? Akamwambia hicho kiasi kilichobakia utakuwa ukimpa rafiki yangu Tola chakula chochote ambacho atakihitaji, na pesa nyingine usisahau kumpa 10% kwa sababu yeye ndo amenishawishi kuja hapa. Kwenye hiyo naira 10,000 ambayo nimekutumia, kwanza umpe 1,000 kama asante yake, lakini pia kilichobakia awe nakitumia hapa siku moja moja kwa ajili ya kula kile ambacho anakihitaji. Sasa baada ya jamaa kuondoka tu, huyo Tola akawa anaambia mama yake, mama nipe sasa pesa yangu kwa sababu anko amesema kabisa hapa kuna kama naira 4,000 natakiwa kuipata. Dada huyo Vera akawa anamwambia mwanawe kwamba wewe, mimi tangu nimekuzaa umechangia kitu gani hapa nyumbani kwangu? Wewe umekuwa kila tu hela zangu na mimi nataka ni ile hela yako, siwezi kukupa chochote. Sasa huko nyumbani mshikaji amerudi huyo Ernest, huyo dada akawa anamwambia kuwa anahitaji kwenda kukutana na familia yake. Akaambia unajua hatujakutana muda mrefu, tumejuana muda mfupi tu. Akaambia mimi sijali baba, mimi nataka nikaone familia yako na mimi nitambulishe nijulikane officially kabisa. So baada ya kulazimishwa mshikaji akamwambia basi nitakupeleka wiki ijayo. Dada akawa amefurahi pale kule kumkisi makisi kama yote. Mwisho wa siku kila kitu kiwe sawa. Sasa huyo Vera hapo siku hiyo amekuja huyo dada, yeye alikuwa ni ndio mwenye frame yake, akawa anamfokea hapa, anamwambia Vera, nahitaji kodi yangu, yaani nakupa siku 3, zikipita siku 3 hujanipa kodi, nitakachokufanya utajuta. Basi bwana, sasa siku hiyo hapo tunamwona Ernest amemleta huyo dada nyumbani kwenda kukutana na mama yake, kwa sababu bi mkubwa yeye ndo approver, yaani akikukubali basi ndo kila kitu kimeisha. Sasa huyo dada baada ya kuingia hapo ndani na kuona picha ya bi mkubwa akawa ameshtuka sana, akawa anachukua mabegi yake pale anaondoka. Jamaa anashuka chini, anambia bibi, unaelekea wapi? Akamwambia nimepata dharura, naomba niondoke.
Akaambia wewe umekuja hapa unataka kukutana na mama yangu, sasa unaenda wapi? Akaambia hapana. Sasa wakati bi mkubwa anashuka tu hapa akamwangalia akaambia Chidela, wewe. Dada kama amekimbia pale, hakutaka hata kusimama. Sasa mshikaji ameenda akamkosa. Amerudi hapo bi mkubwa akawa anamwambia, yani wewe umeletea kile kituko kije nyumbani kwangu unataka kukioa sijui kiwe mchumba wako kweli? Sasa baada ya pale akawa amempa story kidogo kwamba huyo dada alikuwa ni anajiuza, ni malaya. Sasa siku hiyo alikuwa amemwita akamwambia kuwa anahitaji kumpa kazi aende kulala na vigogo wale wanasiasa wakubwa, alafu apige nao picha za uchi, mwisho wa siku aende kumtumia huyo mama. Dada mara ya kwanza akawa anabishabisha, lakini baada ya kuambiwa kuwa atapewa naira milioni 5, akaona huu mzigo ni mkubwa sana, siwezi kuacha. So akaamua kufanya kazi chafu. Kwa hiyo baada ya kupelekwa pale aende kuwa mko wake mkubwa, akasema yani wewe mwanangu, nishaona una mapungufu kwa namna fulani kwenye kuchagua wanawake, sasa mimi ndo nitakuchagulia wewe, si umeshindwa, acha uone mimi nitakavyofanya. Wakati mwingine sasa mshikaji kama kawaida yake ametoka kumpitia Tola shuleni, akawa ameenda naye mpaka kwenye mgahawa. Anafika hapo anamkuta Vera yupo na huyo dada landlord mwenye frame yake, anapiga sana makelele, anamwambia nataka kodi yangu, mimi siwezi kukubali, nimekupa siku 3 mpaka leo hujanipa kodi, haiwezekani, leo siondoki mpaka nipate kodi. Sasa wakati mabishano yanaendelea pale, mshikaji Ernest na Tola ndo wakawa wamefika. Sasa Ernest akasema kwani unamdai shilingi ngapi? Akamwambia namdai kama naira 40,000 hivi. Akamwambia sawa, hebu taja na account namba yako mimi nikutumie. So baada ya pale mshikaji akawa amefanya transfer, alafu dada akamwambia wewe una bahati kweli, wewe una bahati sana Vera, wewe nilikuwa nakufukuza kwenye huu mgahawa, unakaa kaa tu unajiona kama nyumba yako. Sasa baadaye mshikaji akawa amekaa na huyo mama yake Tola, akawa anamuelezea kuwa unajua yule ni rafiki yangu sana, na nashangaa amenibadilikia ghafla tu, nitakulipa tu pesa yako. Akaambia una haja kunilipa, mimi nilifanya tu kama msaada. Kweli nimekusaidia tu kwa sababu nimeona pia una uhitaji. Baada ya pale sasa mazoea akawa yanazidi. Sasa siku hiyo ilikuwa ni birthday ama siku ya kuzaliwa ya huyo Tola. Mshikaji baada ya kufika hapo kwenye mgahawa, Tola ndo akamwambia kwa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mshikaji akamwambia mama yake kwamba vipi, unaonaje tukienda nyumbani tukafanya kipati kidogo tumfanyie Tola birthday party kwa sababu hajawahi kufanyiwa, unaonaje? Akaambia basi hapa sasa mimi itakuwaje, nina biashara. Akaambia kuhusu biashara, we hii chakula ambacho kimebaki mimi nitakupa pesa yote na nitakupa hata mara mbili ukitaka. Akaambia baki basi tunaelekea tuende nyumbani kubadilisha nguo, msijali kuhusu nguo, nitawapeleka sehemu hivi, mtaenda kuchange, mtanunua nguo mpya, mwisho wa siku mambo ni mazuri tu, nyie twendeni hapo walipofunga duka twende. So baada ya pale tunaona kweli wakawa wamefunga duka, amewaleta huku nyumbani kwake sehemu ambayo anaishi. Huyo Tola anasema anko, nyumba ni nzuri. Akaambia usijali, vitu vya kawaida kabisa. So wameingia ndani hapo, baadaye wakaenda kubadilisha nguo, wametoka wamependeza wenyewe, wanakutana na maua maua, pamepambwa full party party kidogo, kaa kimefurahi. Uncle Ernest, yani umewezaje kufanya vitu vyote hivi? Akaambia mimi nitafanya chochote kwa ajili yako. Ah, nimefurahi sana. Basi bwana, keki ikawa imekatwa pale, kila kitu kipo sawa. Baadaye tunamuona huyo Tola akawa amepatwa na usingizi, amelala. Sasa mama yake akawa anajaribu kumnyanyua ili waondoke. Jamaa anamuuliza mnaenda wapi? Akaambia nataka nimnyanyue nimwamshe tuondoke. Ah, msijali bwana, na chumba cha wageni, naweza mkaenda kulala pale alafu mkaondoka kesho. Muda huu usiku umeenda sana. Dada akanambia ah, ninaona kama nitakuwa nakusumbua. Hapana, hamnisumbui nyinyi, nendeni tu pale mkalale, acha nimnyanyue mwenyewe kwanza. Kwa mshikaji akawa amemnyanyua dogo huyo Tola akampeleka ndani kulala. Mwisho wa siku akawa amerudi hapo ukumbini ama sebuleni, anamkuta dada anashikashika glasi na anataka kusafisha. Akamwambia unafanya nini? Najaribu kusafisha hapa, naweka vitu sawa. Usijali, huna haja ya kufanya hivyo, mimi nipo sawa tu, huna haja ya kufanya hivyo vitu, kuwa na amani, mbona kama una stress sana? Akaambia unajua umenisaidia, kwa inabidi nijaribu kurudisha wema hata kidogo. Mshikaji akaambia usijali, vitu vya kawaida tu. Baadaye jamaa akawa anamuuliza Tola anaonekana kuwa ni mtoto mzuri sana, babake yupo wapi? Akaambia baba yake alifariki na kwa ajali ya ndege, ndio nimekuwa nikimlea mwanangu mwenyewe tu tangu muda huo. Jamaa akawa anamwambia kama ikiwezekana ukinipa nafasi naweza kuwa baba yake, naweza kuchukua nafasi ya kuwa baba. Natamani sana Tola niite baba. Akaambia unasemaje? Akaambia natamani sana Tola niite baba. Kwa kweli mimi tangu siku ya kwanza nimekuona nimejikuta navutiwa sana na wewe na natamani tuingie kwenye dunia nyingine kabisa. Dada akawa amepata kigugumizi unajua. Akaambia usijali, huna haja ya kunipa jibu sasa hivi, nenda kajifikirie, na pale ambapo utakuwa umeona kuwa unajibu sahihi la kunipa, njoo unipe, hata kama itakuwa ni baya kwangu au uzuri, yote vile itakavyokuwa, wewe njoo unipe baada ya kuwa umejifikiria na umefikiria vya kutosha.
Kwa mahitaji ya Wi-Fi za Airtel zenye uwezo mkubwa sana kwa bei nafuu, waone Wi-Fi installation waweze kukuhudumia. Wi-Fi hizi zinapatikana mikoani kote kwa shilingi 100,000 tu. Unapata na bando la mwezi mmoja kutumia bure kabisa bila kikomo. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa kwa sababu zipo chache sana.
Sasa ikawa imepita muda kidogo, tunaona siku hiyo hapo dada yetu Vera amemwekea mguu mshikaji kwenye mapaja tayari kabisa, kama mambo yameanza kuwa sawa fulani, na tunagundua kuwa tayari ile ombi ambalo mshikaji alikuwa amemuomba alikuwa amemkubalia. Sasa hapo dada alikuwa na mawazo, anaambia babe, na shida gani? Akamwambia na mawazo tu, nawaza yani wewe umenipendea nini? Sina vitu vingi vya kukupa, naona kabisa yani kama utaniacha hivi. Akamwambia hapana bwana, mimi nimekupenda hivyo hivyo ulivyo, na unajua kuna Kitu ambacho kinatuunganisha mimi na wewe in common ni Tola. Akamwambia unajua tangu baba yake Tola afariki kipindi hiki, kwa kweli nimekuwa single mother nikimlea mwanangu mwenyewe na sikuwahi kujaribu kabisa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu nilikuwa nikiogopa huenda mwanaume nitakayempata atamuonea mwanangu na atamnyanyasa. Kwa hiyo tangu nikupate wewe naona kuna utofauti na ndio maana nimekufungukia, nimeamua kukaribisha kwenye moyo wangu, naomba usiniumize. Basi bwana, kwa hiyo pia walikuwa wamelala Tola pamoja na mama yake Vera walikuwa wamelala kwa mshikaji. Sasa asubuhi hapo jamaa amekaa na dada kitandani, unasikia Tola anapiga hodi, Uncle Ernest, Uncle Ernest, jamani naomba niingie ndani. Akaambia subiri subiri kidogo. Sasa kumbe Uncle Ernest alikuwa na mama yake. Kwa mama yake akasema usimwambie aingie, usimwambie aingie. Akawa amesukuti sukuti pale, amefikiria nitaenda wapi. Mwisho wa siku kama ameenda kujificha chooni. Kwa baada ya mama yake kuwa ameenda kujificha, ndo akamwambia Tola ingia. So baada ya Tola kuingia hapo akamwambia Uncle Ernest, nimeamka mama sijamuona, atakuwa yupo wapi? Jamaa akawa anaanza kujingatangata, akamwambia basi itakuwa yupo nje huko. Ah, okay, sasa acha nikamwangalia. Sasa ni rasmi au wawili walikuwa wanaishi pamoja, Vera na mwanawe pamoja na mshikaji Ernest. Sasa maisha yalikuwa yameendelea kwa siku kadhaa. Siku hiyo tunamwona mama yake Ernest ameingia anaanza kushangaa. Nini kinaendelea hapa? Hawa ni kina nani hawa? Akaambia huyu ni mchumba wangu anaitwa Vera na huyu ni mwanawe anaitwa Tola. Bi mkubwa akawa ameanza kushangaa, anaambia ni wewe umeanza kuwa baba wa kambo siku hizi? Akaambia hapana, nini kinaendelea? Niambie nini kinaendelea? Mshikaji ikabidi amchukue mama yake na amtoe nje. Akaambia hebu nielezee vizuri mwanangu. Kwa hiyo umeamua kuwa baba wa kambo. Yaani kwa uzuri wako, kwa utajiri wako, wanawake wote umekosa mwanamke hata mmoja wa kutengenezea naye maisha, na umeamua kwenda kuwa mlezi wa mtoto wa mtu mwingine. Kweli umeshindwa kuwa na mtoto wako? Mshikaji akawa anasema unajua mimi nimempenda sana yule mwanamke na nimempenda pia mwanawe. Kwa hiyo nikaamua tu kuingia naye kwenye mahusiano. Sidhani kama kuna shida. Mkubwa akamwambia siwezi kukubali wewe na yule mwanamke muwe pamoja. Siwezi kabisa. Yaani huwezi kuwa unalea mtoto wa mtu. Mimi sitaki kabisa ya mambo. Nataka utafute mwanamke mwingine, anzishe naye mahusiano na umuoe fresh kabisa. Huwezi ukaanza mpira huko na timu ina bao moja bana. Sio vizuri. So mshikaji akamwambia niomba niwe clear mama. Sitaki kabisa uniingilie kwenye hili. Niachie mimi niwe mchaguzi wa nafsi yangu, kitu ambacho napenda ndo hicho. Mwanamke ninayempenda. So baada ya pale bi mkubwa akasema oh okay sawa. Sasa nikwambie yule inabidi aje akae na mimi walau kwa wiki mbili ili nimwangalie. Ikiwa nitapendezwa naye nitakwambia uendelee naye, na ikiwa sitopendezwa naye basi hutoendelea naye. Baada ya pale mshikaji amekuja hapo anazungumza na Vera. Vera anaambia nini kinaendelea? Mbona kama mamako ameonekana hivi kutopendezwa baada ya kunikuta hapa ndani? Akaambia bi mkubwa, unajua amekuwa akihitaji nimwambie kila mwanamke ambaye nitakuwa nimeingia naye kwenye mahusiano kwa sababu anataka kumpitisha. Kwa hiyo alikuwa akiniambia anahitaji kukaa na wewe walau kwa wiki mbili ili kuangalia, na ukiwa utamvutia basi atapitisha mimi na wewe tuweze kuoana. Akaambia hamna shida, kama ni hivyo basi sawa. Unajua ni mama yako, chochote ambacho atakihitaji mimi nipo tayari kufanya. So baada ya muda akawa amewachukua hao wawili na kuwaleta kwenye nyumba ya bi mkubwa. So baada ya kufika hapo akamwambia kuwa nitaona siku nyingine. Akaambia wewe hutakiwi kuja, waache wakae hapa kwa wiki mbili hizo. Tena atakaa yeye pamoja na mwanawe, hauondoki na wewe mwanawe, kwa sababu mshikaji alikuwa anataka kumchukua dogo ondoke naye. Akaambia wewe mtoto ondoki naye, yani watakaa hapa na wewe usije ndani ya wiki mbili, niachie kazi mimi niifanye, nataka nitazame ikiwa nitavutiwa nao ama sitovutiwa nao. Basi bwana, dada Vera ikabidi amchukue mwanawe akaingia kwenye chumba cha wageni. Baada ya hapo akawa ametoka, amekaa hapo sebuleni anazungumza na bibi kubwa, akawa anauliza maswali, niambie jina lako unaitwa nani? Naitwa Vera. Kwa hiyo ni mwanao? Eh, ni mwanangu. Ulimpata ukiwa na miaka mingapi? Nilimpata nikiwa na miaka 20. Baba yake yupo wapi? Baba yake alipata ajali. Ajali ya nini? Ajali ya ndege. Ah, okay sawa. Ah, sasa kwa hiyo wewe ulipata mimba ukiwa na miaka 20, alafu ulibeba tu mimba kiasara hasara kweli? Akaambia ndio hivyo. Kwa hiyo huyo mtoto ndugu zake wapo wapi? Akaambia baba yake pia ndugu zake mimi siwafahamu, kwa sababu yeye alikuja tu kijijini kwetu kujenga jenga nyumba, kulikuwa na miradi ya serikali, nilipokutana naye, kwa hiyo sifahamu kabisa kuhusiana na familia yake. Akaambia yani wewe kwa hiyo ulikuwa umetembea tembea tu na mwanaume hujui chochote kweli? Hichi kizazi jamani, kizazi cha ajabu. Alafu ndo nataka uolewe na mwanangu. Haya, tuendelee kuishi tuone itakuwaje. Baada ya pale Vera akawa ameingia hapo ndani, ana mawazo sana, anafikiria nitawezana naye kweli? Dada baadaye akawa amepika chakula, sasa akawa amemtengea ubi mkubwa. Baadaye huyo mwanae pia akawa amekaa hapo anasema mama, mimi nataka chakula niekee, njaa inaniuma. Bi mkubwa akawa anasema unataka uwekee chakula wapi hapa? Sukalie kwa chumbani kwenu ambako nimewapa kile chumba. Akaambia Uncle Ernest amesema kwamba sio vizuri kulia kwenye chumba ikiwa na sehemu ya kulia. Akaambia Uncle Ernest amesema sio mimi, kwa hiyo nakuomba hapo utoke, siwezi kukaa na wewe, naomba ukalie huko. Siku nyingine utamwona bi mkubwa ameingia kwenye chumba chao hapo au wawili, akawa anawaamsha. Yaani wewe mpaka muda huu umelala, umekuja ukweni, umelala tu unajiachia achia. Akaambia mama, samahani. Samahani gani bwana? Naomba unyanyuke uende ukasafishe nyumba, usikae kiasala asala. Sasa baada ya pale akawa amemwamsha na huyo dogo, akaambia mama, lakini huyo si mtoto. Akaambia achana na utoto, ana utoto gani huyo? Anakaribia miaka 10 unasema ni mtoto, naomba uende naye ukasafishe nyumba. Kwa dogo naye akawa amechukuliwa ameenda kusafisha safisha, alafu bi mkubwa hivyo pale anawatazama mwenyewe, madai yake ni kwamba ndo anawaangalia na anawapima. Wakati mwingine tunamwona bi mkubwa hapo akiwa anarudi zake, anashuka kwenye gari yake pale, lakini muda huo huo pia Vera na mwanawe Tola walikuwa wanatoka kwenye mizunguko yao. Sasa wakawa wamekutana hapo, watu wanaingia. Bi mkubwa akawa anawaambia nyinyi mnatokea wapi? Anambia tulitoka Tu kidogo tumeenda sokoni. Akaambia kwa siku hapo, kwani mimi sikuwapa maelekezo kwamba hamtakiwi kutoka humo ndani? Akampiga vibao dada. Dada akasema ah, akaambia kwani sikuambia? Wewe ni mpumbavu sana. Akaambia lakini sisi tulienda tu sokoni. Akaambia wewe unafikiri mimi ni mpuuzi, ni unaweza kuniongopea kirahisi rahisi hivi? Sasa huyo Tola naye akajaribu kuingilia, bibi, lakini sisi tulitoka tu kidogo. Huyo bi mkubwa akawa anasema shut up, nyamaza. Akawa anataka kumpiga kibao. Mama mtu akatokea pale, Vera akawa ametokea, alafu akamshika mkono akamwambia nifanye mimi unavyotaka, nichukie unavyonichukia, nipige unavyonipiga, lakini hata siku moja usije ukamgusa huyu mwanangu. Eh, wewe ni mpuzi eh? Una maisha gani wewe? Mbona unalala za kinyama sana? Huoni kama wewe ni mtoto? Kwa kweli siwezi kuvumilia. Jaribu tena kumpiga kibao huyu mwanangu, nitakufanya kitu kibaya sana. Na kuanzia leo nasema, nimeshasema kabisa, haya mahusiano nimeyaua, mimi na mwanao tena sio wapenzi, na naondoka humu ndani. Bi mkubwa akanaambia wewe ukiondoka, yani kwa ulichokifanya na ukiondoka humu ndani, wewe na mwanangu ndo mahusiano yamekufa kabisa. Akaambia kwa nini nisikia vizuri? Nishasema kabisa mimi na mwanao tumekataana kabisa kuanzia sasa. Siwezi kukaa mama mko kama wewe. Kwa kweli siwezi kabisa. So baada ya pale dada pamoja na mwanao akawa wameondoka zao. Baadaye Ernest amepata taarifa, akawa amekuja kwa mama yake hapa na mama, kwa kweli nikwambie tu ili siwezi kukubali lipite. Yani ikiwa Vera hata unisamee basi hutokuja kuniona tena kwenye maisha yako na nitakuwa nimekufuta, nitajua kabisa mimi sina mama. Wamekufanya nini? Hakuna kosa lolote ambalo walikufanyia, wapendi tu. Alafu baada ya pale jamaa akawa ameondoka zake. Bi mkubwa ya maneno akawa amemuingia sana. Mwingine tunaona jamaa amemfuata hapo Vera, amemkuta yupo njiani akiwa na mwanae, amemwomba msamaha, lakini Vera amemwambia kuwa siwezi kukusamehe, nenda kwa mama yako, yule ni mama yako, mimi siwezi kuwatenganisha wewe na bi mkubwa. Akaambia bi mkubwa, nishamwambia kuwa sitaki kumuona. Akaambia hapana, huwezi kukataa udugu, huwezi kumkataa mama yako kwa sababu yangu, nenda kaendelee na maisha yenu. Sasa baada ya pale jamaa akawa amekuja kwa bi mkubwa hapo, anawaka sana, anaambia kwa nini wewe mama una roho mbaya sana, kwa nini unifanyie mambo haya mimi? Eh, nini nimekosa nini? Kwa nini niruhusu kuwa na mwanamke ambaye ninamhitaji? Bi mkubwa akampiga kibao, akamwambia unajua nafanya hivi kwa sababu ya kukulinda wewe. Akamwambia mama, mnipige kibao na nikwambie tu, kuanzia leo mimi na wewe ndo tumemaliza, hutoweza tena kuiona sura yangu na nimekata mahusiano na wewe. Kwa baada ya pale jamaa akawa ameondoka zake. Bi mkubwa anaita Ernest, Ernest, mama kuitikia kabisa. Kuanzia siku hiyo mshikaji yeye ni pombe pombe na yeye, piga sana mitungi, piga sana vinywaji yani. Sasa bi mkubwa akawa amejifikiria sana. Siku hiyo akawa amekuja hapo kwenye mgahawa ambao Vera anafanyia kazi kwa ili kuweza kupata suluhu. So Vera akamkaribisha vizuri, akawa anamsikiliza, akamwambia unajua mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi maisha mazuri kabisa, tuliishi kwa muda mrefu, lakini mimi sikuwa mwanamke mzuri, nilikuwa na wanaume tofauti tofauti, na moja kati ya sababu ambazo zilichangia mume wangu pia afe ilitokana na mshtuko wa moyo baada ya kunimania. Kwa hiyo nimekuwa nikichunguza sana, nikitaka mwanamke perfect kwa ajili ya mwanangu, kwa sababu sitaki aingie ama awe na mwanamke ambaye ana tabia kama zangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nikimwambia kuwa nahitaji kumuona kwanza mwanamke ambaye anataka kumuoa ama yupo naye kwenye mahusiano, ili isije ikatokea scenario ambayo ilimtokea baba yake. Kwa hiyo nimegundua ni msichana mzuri sana na anakupenda, naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekufanyia, na najua moyo wako pia utatafuta tu sehemu kwenye moyo wako ili uweze kunisamehe, naomba sana unisamehe. So baada ya pale yule dada akaambia hamna shida, najua kwamba ulikuwa umefanya hivyo kwa ajili ya mwanao. Kwa akawa amechukuana pale, naona amemchukua na mwanawe Tola, wameingia hapo. Tola akamsogelea Ernest, amemkuta yupo mbwi, pombe zipo kichwani zimejaa. Akamwambia Uncle Ernest, mbona upo hivi? Akamwambia unafuata nini hapo? Baadaye anashuhudia bi mkubwa wake anaingia pamoja na Vera. So baada ya hapo bi mkubwa akawa amemchukua mjukuu wake, alafu Vera ndo akamsogelea jamaa pale akamwambia vipi mbona upo hivi? Akamwambia yani tangu wewe uniambia huwezi kunisamehe, maisha yangu ndo yamekuwa hivi, kazini liendi, yani sijisikii kabisa. Kwa dada akawa anamwambia kuwa nimeongea na bi mkubwa, tumeelewana vizuri kabisa, kwa sihitaji tena uendelee kuwa hivi, mimi nipo na nitaendelea kuwepo kuwa upande wako na nitakupenda siku zote za maisha yangu, na naamini kuanzia sasa taanzisha mwanzo mpya na familia itaendelea kuwepo, mimi, wewe, Tola pamoja na watoto wengine ambao tunaweza tukawapata. So baadaye wawili wakawa wamekuja kuoana na wakapata watoto kama chenga, kama vitumbua, kama mchele. Mzigo ulikuwa unaitwa Sound of Love. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo.